Ndio.
Na sina shaka safari yako ya muziki ilianzia seminari.
Ndio kabisa.
Tupe nayo, ilianzaje anzaje?
Mimi ni kabla hata sija ingia seminari nilikuwa napenda sana kupiga ngoma. Nikuta kwaya inaimba kwa sababu dada yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye kipindi kile, tulikuwa tunaishi mimi na mama na dada.
Mm.
Mama yuko very busy.
Mm.
Dada muda wa kwaya ukifika ananibeba na mimi.
Mm. Hiyo primary.
Naenda kwenye kwaya, niko primary.
Kabla hujaanza hata shule. Okay.
Niko primary kabisa.
Okay.
Niko mdogo, nikitoka shule ananibeba.
Mm.
Hawezi kuniacha nyumbani peke yangu. Kwa hiyo ananibeba, kisha nibeba ananipeleka kwenye kwaya.
Mm. Mm.
Kifika kwenye kwaya pale ananiweka sauti ya tatu. Kwa sauti ya tatu pale naanza kupiga ngoma. Piga ngoma, so ikawa damuni. Nimekuja hadi kuanza kutumikia kanisani, nikaa pale mbele naimba.
Mm. Mm.
Naimba tu, yani ilikuwa maisha yangu ni muziki.
Mm.
Nimekuja sasa kujiunga na seminari hiyo kuanzia preform 1 niliteuliwa kuwa kwaya master.
Mm.
Kwaya master, niko seminari.
Wakati uko seminari. Mm.
Tulikuwa mimi na bwana mmoja anaitwa Boniface Majula. Sasa hivi yuko kusini huko anafanya kazi sasa hivi.
Mm. Ndio.
Tulikuwa huyo na wengine ambao nimewasahau kidogo. Then baada ya hapo nilivyoingia seminari, seminari mambo mengi.
Mm.
Mnaingia utakatifu, then kuna ukorofi hapa na wewe. Mimi nilikuwa mkorofi sana.
Ah, ila uliingia ukiwa mtakatifu.
Kuna waliosoma seminari miaka yetu wanajua ukiwa form 1 unakuwa unasikiliza kila kitu.
Mm.
Ukifika form 2 ndio unakuwa vile tunaita viranja wa shule.
Mm. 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 Utaniambia nini mimi?
Utaniambia nini? Yani unajiona ndio umemaliza maisha yote.
Mm.
Kwa hiyo ukorofi na nini na nini pale.
Mm. Ndio.
Bahati mbaya na nzuri mimi muziki ulikuwa kwenye damu yangu pamoja na ukorofi wote na nini na nini, muziki ulikuwa kwenye damu yangu.
Mm. Mm.
So tunafanya ukorofi, ikifika muda wa kwenda za sports, mimi mara nyingi nilikuwa nacheza basket na volleyball.
Mm. Mm. Mm.
Na doji, kidoji unaenda kanisani.
Mm.
Sasa ukidoji ukienda kanisani, kuna padri mmoja anaitwa Father Ndiam, kama akinikuta sipo kwenye volleyball anauliza ameenda wapi, anahisi labda nimetoroka.
Mm. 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 Anauliza ameenda wapi kijana?
Kwa hiyo ananikuta niko kanisani.
Mm.
Mpaka imeenda hivyo imeenda hivyo.
Mm.
Bahati nzuri mimi nimefundishwa na ndugu zangu kabisa. Wa kwanza ni Dionis Mbirizi, yuko Dodoma sasa hivi.
Mm. Mm.
Mwingine ni Timotheus Moffat, ndio walianza sasa kuniingiza kwenye huo mfumo wa kujifunza. Pia kuna kaka yetu anaitwa, tuko seminari.
Mm. Mkiwa seminari huko huko. Mm. Ah, ni watu ambao mmesoma nao seminari moja.
Tumesoma seminari moja na tulikuwa darasa moja.
Ila walikutangulia.
Au tulikuwa darasa moja.
Darasa moja? Oh.
Tuko darasa moja hao.
Mm.
Kasoro huyo Ruhende ambaye yuko Arusha sasa hivi, yeye ndiye alikuwa juu, alikuwa form 4 nadhani.
Mm. Mm.
Kipindi sisi tuko form 2. Alikuwa form 4. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa ametutangulia na yeye ndiye of course alikuwa anafuata formula zile zote. Unajua formula zote za muziki.
Mm.
Sisi wengine yule ni kugusa, unafundishwa haka unaungaunga.
Za muziki. Mm. Mnaungaunga eh.
Na kumpata yule ilikuwa ni kidogo changamoto. Kwa hiyo nikastick Moffat na Mbirizi wakaniingiza mpaka nikipata likizo nikirudi sasa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mama yangu bahati nzuri aliona hiyo kitu iko damuni akaniipa mwalimu. Na mwalimu wetu alikuwa ni Mutongole, anaitwa Marini Mtongole, ndugu yake na Nereus Mtongole.
Ah, Nereus Mutongo, yes.
Ni ndugu yake, nadhani kaka yake kama sio mdogo wake.
Mm. Ni huko kwa Mwanza lakini.
Niko Mwanza. Kwa hiyo Marini alikuwa anakuja nyumbani ananiletea vitabu vya piano, kupiga kinanda.
Mm. Mm. Mm.
Then theory nilikuwa nafundishwa na Nyanza kwa sababu kipindi hicho tulikuwa naimba naye kwaya moja.
Mm. Kwaya moja. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini wakati ule wa likizo ukitoka seminari, okay.
Ndio. Na mimi nikiwa nikienda likizo, nikikaa likizo ya wiki hata nikirudi huku nimewapiga gap sana.
Mm. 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 Umetumia effectively.
Walimu wangu wanakuja wanaanza kuuliza hivi vitu umevitolea wapi?
Mm. Eh.
Kwa hiyo kumbe nikirudi likizo mama ananisaidia na mwalimu Nyanza, kina mwalimu Jose, kuna mwalimu Cheo, ni walimu wengi ambao of course wamenipitisha huko.
Kumbe. Mm. Mm.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Seminari zetu kuna somo la muziki lilikuwepo hasa kwa miaka ya nyuma. Sasa hivi nafikiri wameyumba kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa kipindi hiko hukukuta kuna hilo somo la muziki pale seminari kama somo?
Kwa upande wetu sisi tulivyo somo la muziki unasoma form 1 tu.
Mm. Mm. Na wewe ulisoma ulipokuwa form 1?
Na ilikuwa sio lazima.
Oh, ilikuwa sio lazima.
Mimi sikusoma.
Wakati huo bado interest haijawa kubwa sana.
Mimi nilikuwa napenda kuimba tu, mambo ya muziki na sijui na kufundisha ilikuwa hayapo sana.
Mm. Ah. Mm.
Nimekuja interest, nimekuja kuona baada ya kuona ndugu zangu sasa kina Moffat wanajua, hadi hao wanajua.
Mm. Mm. Mm.
Pale na mimi tena nikawa na waganda nakaa nao pale.
Eh.
Akipiga kitu fulani, akifanya kitu fulani, akitoka tu kwenye kinanda na mimi nakipiga kile kile, wanashangaa, huyu jamaa anajua nini?
Mm.
Kumbe naangalia tu na nilikuwa nataka niwafikie kiushindani, unajua mwenzako amepiga hatua fulani na wewe unataka ukapiga hatua yako.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kufikia malengo uliyojiwekea kabla ya kuanza kujifunza muziki? Au haukuwa na malengo, ulikuwa unaenda tu liwalo na liwe?
Mimi kwa kweli sikuwa na malengo yoyote. Cha kwanza sikuwa na malengo yoyote. Nilichokuwa nacho mimi tu nilikuwa na ile kwa nini huyu amejua? Kwa hiyo nilipofika ile sehemu ambayo yeye anajua, nikaona kwamba hapa nita stuck, nikaanza kutafuta wengine. Kwa hiyo nikienda likizo kina Mwalimu Nyanza, kina Marini Mtongole, kina Njungani. Yaani nakuwa nafuatilia wale maorganisti hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kiwango changu kilikuwa kinakuwa na muziki wangu ulikuwa unakuwa kwa kuangalia aliyeko juu yangu. Siangalie ambaye niko naye. Kwa hiyo nilikuwa nafunga safari labda kutoka tuseme kutoka Posta naenda Tegeta kuenda kusali maabudu ili nimuone tu Njungani anapigaje kinanda, anafanyaje.
Mpige kinanda,
Na nakumbuka siku moja aliniachia nipiga akaniambia, "Hey, Father Mtema akikukuta hapo alafu napiga ujinga atakupiga." Nikamwambia mimi najua. Nimekaa pale ameniachia nikapiga tu ile nimegusa kinanda akasema unajua. Ndio.
Hongera sana. Kwa hiyo tuseme ulikuwa na wivu mtakatifu.
Asante sana. Kabisa.
Kwamba natamani kufanya hiki kitu na nifanye nimzidi huyu mtu, wivu mtakatifu.
Kabisa.
Hongera sana.
Amina.